Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
E bwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Samio Love wa Kienyeji. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube inasomeka kama Samio Love TV. Unaweza ukasubscribe hapo chini ili uweze kuona vitu vyangu vingi ambavyo nakuwa naviweka hapa, naweka interview zangu, naweka mambo yangu mengi kuhusiana na muziki wa Singeli. Ukiacha mimi kuwa mtangazaji wa vipindi vya Singeli, lakini pia mimi ni mdau wa masuala ya mpira wa miguu Tanzania, ni shabiki wa timu ya Simba Sports Club na pia ni mpenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla kwa hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa Ulaya mimi ni Manchester United. Yes, na pamoja timu yangu inafanya vibaya, lakini siwezi kuacha kusema kwamba mimi ni Manchester United. Kilichofanya leo nikae mbele ya channel hii na nadhani itakuwa ni experience ya mara kwanza kabisa kuona nafanya kitu cha namna hii. Nitaendelea kufanya kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. Nia yangu ni kutoa maoni kuhusiana na mpira wa Tanzania na vile vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea, hususan kwenye hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi la klabu ya soka ya Simba Sports pamoja na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa ambao hawa ni watani wa jadi. Mimi ni shabiki wa Simba, nafahamu kwamba mashabiki wa Yanga ni watani zangu, na mimi napenda hii vita ya Simba na Yanga kwa sababu ni vita ambayo inatengeneza hamasa na inatengeneza mashabiki wapya kila siku. Kuna watu wameanza kufuatilia mpira kwa sababu wanaona mtaani kwao kuna wazee, kuna vijana, unaona kuna wasichana, kuna wavulana wanabishana kuhusiana na Simba na Yanga. Kwa hiyo kama imetengeneza ile homa na imetengeneza ile hamasa ya watu kupenda kufuatilia mpira wa Tanzania, na ndio imefanya leo hii klabu ya Simba na Yanga kuwa ni klabu ambazo zina mvuto zaidi East Africa. Hilo halipingiki. Kitu ambacho kimenifanya nisogee hapa, nilikuwa nataka nizungumze kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea la kutoeleweka mpaka sasa kuhusiana na dabi ya Simba na Yanga ambayo ilihairishwa tarehe 8, unaona, kuletwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 6. Bado kuna sintofahamu. Bodi ya ligi kupitia TFF pia ambayo ni msimamizi wa bodi ya ligi wanasema kwamba mechi ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba tarehe 15 wa mwezi huu wa 6 ipo. Lakini ukiacha hivyo, klabu ya soka ya Yanga imetangaza kutoutambua mchezo huo na kutoshiriki. Lakini ukiacha hivyo pia, wenye haki ya kurusha matangazo ya television Azam TV wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kwenye upande wa kupromote michezo, kupromote matukio yao ambayo yanakuwa yanakuja, ikiwemo tukio hili la Yanga versus Simba ambayo limetajwa kuwa litafanyika ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 6. Sasa TFF na Azam TV wameendelea kupromote kusema kwamba pamoja na bodi ya ligi kusema kwamba mechi itakuwepo tarehe 15, lakini klabu ya Yanga ambao ndio wenyeji wa mchezo wenyewe wameendelea kushikilia msimamo wao wa kusema kwamba mechi haitokuwepo tarehe 15. Kwa hiyo mimi kama mdau wa soka, mtu ambaye anafuatilia mpira, anapenda mpira, kwa upande wangu naona kama ni swala ambalo halijakaa sawa. Halijakaa sawa hata kidogo, kwa sababu kama Yanga wana haki ya kusema kwamba hawatocheza na wamekuwa wakitumia hiyo slogan ya hatuchezi kwenye mitandao na nini, naamini bodi ya ligi na TFF wanaona kwenye mechi za Simba na Yanga watu wanajiandaa. Kuna watu wako Bukoba, kuna watu wako Shinyanga, kuna watu wako Simiyu. Ni wapenzi wa Yanga, ni wapenzi wa Simba, wanatamani kuja kushuhudia mechi, wanajichanga kwa ajili ya nauli na vitu kama hivyo, kwa ajili ya sehemu za kulala ili waje kushuhudia timu zao wanazozipenda. Kwa hiyo ukikuta mtu anajiandaa alafu hana uhakika kama mechi itakuwepo ama haipo, kama kilichotokea tarehe 8, inakuwa haileti picha nzuri. Nadhani TFF na bodi ya ligi kupitia msemaji wao yule Karim Boimanda ambaye ni msemaji wa bodi ya ligi ametoka hadharani na kusema kwamba hawana taarifa rasmi kwa kupitia barua ama maandishi kutoka kwenye klabu ya Yanga kusema kwamba hawatoshiriki mchezo wa dabi. Kwa hiyo wao hawawezi kufanya maamuzi mengine kwa sababu hawajapata taarifa rasmi ambazo zinasemwa na Yanga wenyewe kwamba hawatoshiriki mchezo wa dabi. Kwa hiyo wao hawako tayari kuifanyia kazi hilo swala kwa sababu hawana taarifa rasmi. Ni sawa, wala tukatai, lakini kwa nchi yetu hii ambayo watu wanajitafuta na starehe yao wamechagua kuwa ndio soka kama hivyo Simba, Yanga, mimi nadhani kiustaarabu na kiungwana bodi ya ligi walitakiwa kuja front na kusema kwamba tumewacheki Yanga, unaona bwana, tumeona kwenye mitandao wakisema kwamba hawachezi, Si unanielewa vizuri? Na Yanga walishatoa official statement kwenye ukurasa wao, nakumbuka wa Instagram wameandika kwamba msimamo wao kama club na kamati yao tendaji ya Yanga hawatoshiriki mchezo wa tarehe 15. Kwa hiyo bodi ya ligi kuendelea kuwaforce Yanga na kuwapa taarifa mashabiki kwamba mechi itakuwepo wakati hawana uhakika kwa hiyo mechi kuwepo ni kuwakosea mashabiki. Si unanielewa vizuri? Hata kama Yanga wanatumia hiyo kama strategy ya labda kuwafanya Simba wasisanuke mapema kwamba wanacheza ili wasijiandae, wawafanyie kama mind game, lakini kiuhalisia tuwaonee huruma hawa mashabiki ambao wanatumia fedha zao kwa ajili ya kujiandaa ili kuja kushuhudia mchezo huo. Ni kitu kikubwa wanafanya na ni mapenzi makubwa wanayafanya, unaona, kwa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi ukiniuliza, sidhani kama kinachofanyika ni kitu sahihi. Sidhani kama kinachofanyika ni kitu sawa. Yes, hawa ambao wanajitambulisha kama wazee wa Yanga wametoka mbele na kusema kwamba hawachezi na wamechimba beat kwa viongozi wa Yanga, na unafahamu kwamba hizi ni klabu za wananchi. Kwa hiyo wananchi ndio wanapendekeza viongozi, wamewachimba beat kwamba ikitokea wamepeleka timu uwanjani ama wameshiriki chochote kuhusiana na mchezo wa tarehe 15, unaona hawa kama wanachama watawatoa madarakani viongozi wa Yanga. Hem, tuangalie hii video ambayo imechukuliwa kwenye place ambayo imefanyika leo pale Jangwani, Dar es Salaam.
Asije akafanya mtu kikao chochote kinachohusu mechi ya tarehe 15. Na viongozi wa kamati ya utendaji walilianzisha wao, tukaliunga mkono sisi. Atakayethubutu kupeleka mechi timu yetu tarehe 15 uwanjani, mlango uko wazi. Hatutanii wala tufanye maigizo. Tuko tayari kwa adhabu yoyote watakayoona inafaa kwetu. Kwa kiongozi anayeona kwamba tarehe 15 apeleke mechi, tunawaambia kuanzia injinia mpaka wa mwisho, mlango uko wazi, atuachie klabu yetu. Sasa ili ithibitishe kwamba haya si maneno yangu peke yangu kama mratibu, ni maneno ya wanayanga wote wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa matawi. Jamaa, tunacheza hatuchezi?
Okay, ndio hicho ulichokiona. Wazee wamezungumza hivi. Mimi na wewe hatujui. Tujiulize, dabi ipo? Niandikie comment hapo chini.
Majina naitwa Helena, nimetokea Mbezi Beach Africana. Ni mshindi wa zawadi kutoka Robi One Fashion. Nilisikiliza kipindi cha Funga Mtaa. Wapenzi wasikilizaji wa EFM na wasii, msikilize kipindi cha Funga Mtaa na Genge, mtajipatia zawadi kutoka hapa Robi One Fashion, kona ya Mwananyamala.
Oi, mimi ni Wakenyaji Samio Love, balozi wa maduka Roban Fashion. Nipo hapa kwenye maduka Roban Fashion. Kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha wewe tu ambao unanitazama sasa hivi kwamba ukija kwenye maduka Roban Fashion unapata kile ambacho unachohitaji. Kuna nguo za aina zote, watoto wakubwa zinapatikana hapa, lakini kubwa zaidi hiki ambacho unaniona nacho sijaja nacho kwa urembo. Yani popote ulipo Dar es Salaam hii ama Tanzania hii unaweza ukaletewa mpaka hapo ulipo. Ingia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, Instagram ni @Robi1Fashion au vibana. Ukiingia pale ukichagua nguo unayotaka unaletewa mpaka ulipo. Chombo iko hapa. Lakini pia ukisikiza vipindi vya EFM Genge pamoja na Funga Mtaa na ukitazama Singeli Countdown TVE au sio bwana, una nafasi ya kushinda kama ambavyo leo dada yangu huyu ameshinda na amekuja kwenye maduka ya Roban Fashion kupendeza. Oya, the house of fashion ni Roban Fashion.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.